Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo pia tumekutana katika mwendelezo ule wa vile vipindi vyetu ambavyo ni dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Tulikuwa tumetengana kwa muda kiasi kiasi kwamba vikawa vimekosekana, lakini kwa sasa hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumerudi na vitakuwa vinapatikana kama kawaida. Na leo tuko katika kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu tukielezea baadhi ya faida na fadhila. Hivyo katika baadhi ya vipindi viwili vitatu imepatikana itirafu kidogo ya masuala ya chimelemeta, bimaana umeme ulikuwa unakatika katika, kwa tukashindwa kuendelea na kipindi, lakini kwa sasa hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaendelea inshallah. Sasa kwa hapa nataka nielezee tatizo ambalo linawakumba na kuwatesa wanawake walio wengi. Wanawake wengi wamekuwa wameteseka sana na swala la ujauzito. Anapata ujauzito lakini wakati wa kujifungua inakuwa kizungumkuti, anataabika sana sana sana. Baadhi yao inakuwa ni vifungo, umeona? Baadhi yao wanakuwa wamefanyiwa sihiri, hasadi, na baadhi yao wanakuwa wanasumbuliwa na mashetani. Kwa hivyo kifungo cha aina yote ambayo kinapelekea kwamba huyu mwanamke ni mjamzito, ima uchungu unakuja na kukata, au ima imeshindikana kabisa kujifungua kwa njia ya kawaida, basi ondoa shaka na kuelekeza njia nyepesi na fupi ambayo ukitumia mashaallah utastaajabu. Haya ndio maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu ambapo anasema hayana shaka ndani yake. Na sisi tujitahidi sana kuzitakasa nafsi zetu kuweza kuondoa yale magagaziko ambayo mara nyingi yanakaa katika nafsi, kutilia shaka mambo ya Mwenyezi Mungu. Umeona? Sasa jambo lenyewe ni kwamba ikitokea mwanamke ni mjamzito, sawa? Kwa kuwa ni mjamzito sasa imefika ule muda wa kujifungua labda miezi 9. Ima uchungu unakuja unakata au uchungu hauji kabisa, lakini muda umefika wa kujifungua. Chukua maji, chombo chenye maji, ima lita 1 au nusu lita au hata robo lita. Umeona? Maji yote, imradi yanafaa kwa kunywa. Yawe ya mvua au yawe ya kisima au yawe ya ziwa au yawe ya mto au yawe ya viwandani, yote yanafaa. Cha kufanya hapo, yale maji utayasomea sura tatu. Sura ya kwanza ni surati Takwir ambayo inaanza bismillahir rahmanir rahim, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nqadarat wa idha aljibalu suyirat mpaka mwisho. Alafu sura ya pili surati Infitar. Umeona? Sura ya pili surati Infitar ambayo inaanza bismillahir rahmanir rahim, idha samaa'u infatarat wa idha alkawakibu intatharat mpaka mwisho. Hiyo ni sura ya pili. Na sura ya tatu inaitwa surati Inshiqaq ambayo pia na yenyewe yuko katika orodha ya hizo sura utasomea hayo maji, ambayo yenyewe inaanza bismillahir rahmanir rahim, idha samaa'u shaqqat wa adhnat li rabbiha wa huqqat. Sawa? Kwa hizi sura tatu ndizo utazozisoma kwa hayo maji. Kwa hiyo ukishasomea hayo maji, baada ya hapo mpe mgonjwa anywe. Na kama vifungo ni vizito sana, unaweza kuongezea na ngaka robo kijiko cha chai. Sawa? Ngaka robo kijiko cha chai. Kama maji ni lita 1, unaweza kuongezea na ngaka robo kijiko cha chai. Kwa anatumia kunywa, sawa, kiasi, afu nyingine anakuwa anapaka kwenye tumbo kwa kushusha chini. Ana akinywa tu hiyo siku moja, haipiti, yani kuvuka siku ya pili atakuwa amejifungua. Na kujifungua kwenyewe ni kule kwa salama salimini, bimaana bukheri wa 50 fi karari makini, bimaana hatafanywa upasuaji. Maajabu yake Mwenyezi Mungu. Hayo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu, hayana shaka ndani yake. Kwa hiyo nawe nakushauri utumie kama mkeo ana matatizo hayo, labda ni mjamzito, sasa ima amepelekwa hospitalini, kila wakisubiria labda njia ifunguke, ola wakisubiria uchungu uje au unakuja na kukata au bado tu ni itilafu namna hiyo, basi tumia njia hiyo, atajifungua kwa salama salimini. Hayo maji uliyoyasomea atakuwa anakunywa na kujipaka. Ikiwa wewe mwenyewe huwezi, mtafute maustadhi au shekhi au kijana ambaye anaweza kusoma, asomee hayo maji alafu umpelekee mhusika, atatumia kunywa na kujipaka tumboni, anashusha chini, atajifungua salama salimini.
Ndugu zangu, ni kuageni kwa sababu vipindi tumependelea tuvifanye viwe vingi, sawa, ambapo ile gap ambayo ilipatikana kipindi cha nyuma isiweze kupatikana kwa sasa hivi. Umeona? Kuona kwa geni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaonana katika kipindi kinachofuata. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.